Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu kumekuwa na tetesi ambazo zinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Nillan mtoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, bana, eti Nillan sio mtoto wa msanii Diamond Platnumz. Na taarifa hizo aliweza kuzitoa dada wa taifa Mange Kimambi na kudai kwamba ushahidi anao kwamba msanii Diamond ameshikishwa yule mtoto na mwanamama Zari the Boss Lady. Lakini tunafahamu mwanamama Zari the Boss Lady pamoja na mwanadada Mange Kimambi ni watu ambao wana ugomvi mkubwa sana. Huenda Mange Kimambi ameamua kumharibia mwanamama Zari the Boss Lady kwa msanii Diamond kwa sababu tu ana ugomvi na mwanamama Zari the Boss Lady. Na taarifa hizo tumeweza kuziona zinazungumziwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kumekuwa na namna ambavyo watu wengi wamezipokea hizi taarifa bana, wengine wakiwa wanadai ni kweli Nillan sio mtoto wa msanii Diamond, ukiangalia hafanani kabisa na Diamond, lakini mashabiki wengine wamekuwa wakidai kwamba Nillan amefanana sana na Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz. Hakuna kosa lolote bana kwa bibi kufanana na mjukuu wake. Na ukiangalia ni kweli Nillan amefanana sana na Mama Dangote, lakini ukimwangalia Tiffah mtoto wa kike wa Zari na Diamond bana amefanana sana na baba yake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Yule wa Tanasha ndo kabisa hatuwezi kabisa kumzungumzia, wamefanana sana na msanii Diamond na hakuna kitu hata kimoja ambacho wametofautiana nacho. Sasa bana, siku leo msanii Diamond Platnumz ameweza kupata mahojiano mafupi na moja kati ya media hapa nchini Tanzania. Wameweza kutamani sana kufahamu hizi tetesi ambazo zinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii zina ukweli kiasi gani? Na tunafahamu msanii Diamond na yeye anatumia mitandao ya kijamii, huenda tayari amekwisha kutana na hizi tetesi ambazo zinamhusisha mtoto wake Nillan kwamba sio mtoto wake wa halali, kwamba Zari kipindi ambacho alikuwa na mahusiano na Diamond bana, Zari alimsaliti msanii Diamond Platnumz, na hili swala alilianzisha dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi na limeendelea kuwa kubwa zaidi. Sasa msanii Diamond anashangazwa kabisa na namna ambavyo watu wanazungumzia hili swala kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa Diamond Platnumz amekiri wazi na kudai kwamba hana wasiwasi na watoto wake wote, hana wasiwasi kabisa na Tiffah, hana wasiwasi na Nillan, anakuambia hao wote ni watoto wake na wala hawezi kubishana na huo ukweli ambao upo. Lakini kitu kingine, msanii Diamond ameshangazwa sana na kudai kwamba walimwengu wamezoea sana kuzungumza maswala ya watu kwenye mitandao ya kijamii. Ni vipi yao? Ukiangalia kila mmoja ukimchunguza swala lake, basi utafahamu kwamba kila binadamu ana siri yake ambayo anaitunza. Sasa msanii Diamond akadai kwamba yeye kabisa anamheshimu Zari the Boss Lady na wala hatamani kabisa hasikie hizi habari zinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu huenda Zari akizisikia atajisikia vibaya. Ukiangalia Zari ni mwanamke ambaye anamlelea watoto wake vizuri sana, na ukiangalia Zari ni mwanamke ambaye anamheshimu sana msanii Diamond, hajawahi kabisa kumvunjia heshima. Sasa ukiangalia kwa sasa hivi maneno ambayo yamekuwa yakizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mtoto wake, basi huenda yakamwathiri Zari kisaikolojia na yakamsababisha Zari akawa ni mwanamama ambaye hatamani kabisa kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna mzazi yeyote ambaye anatamani mtoto wake azungumziwe vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Na huku ukiangalia watoto wote wa Zari the Boss Lady, Tiffah pamoja na Nillan, wote wanatumia mitandao ya kijamii. Sasa wakikutana na hizi taarifa itakuwaje? Yeye kama mzazi basi huenda akajisikia vibaya. Msanii Diamond basi ametaka hizi taarifa basi ziishie kwake. Yeye tayari amekiri wazi kwamba Nillan ni mtoto wake na wala hana wasiwasi wowote na wala hawezi kabisa kujihakikishia labda kupima vipimo vya DNA, kwa sababu anafahamu huyu mtoto ni wa kwake na wala hawezi kabisa kumkataa kwamba sio mtoto wake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.